Tunajua bado sakata la wananchi Young Africans bado halijafikia tamati kuhusiana na wanachama wawili ambao walienda kuishtaki klabu ya Yanga na kutolewa hukumu wakiwa wameshinda kesi na uongozi wa Young Africans kwa mujibu wa kanuni ambazo zimefanyika kuhusiana na kupatikana kwa uongozi huo na kila ambacho kesi ilipelekewa kuamuriwa kuweza kuondoka madarakani. Mengi yakazungumzwa kuhusiana na Juma Magoma ambaye naye alitoka hadharani na kuzungumza yake mengi yanayohusu, lakini Young Africans kunako press yao walizungumza na kuweka wazi kwamba wataenda kutoa na watapeleka barua mahakamani kuweza kuomba kupewa muda zaidi ili kesi waweze kuichunguza zaidi na waweze kupitia mapitio ili waweze kujua nini hasa kitakachofanyika kwa upande wao, na zaidi wanaendelea kutafuta ushahidi kwa kila ambacho kinadaiwa kuna watu ambao waligushi saini za wanaoitwa aliyejitolea aliyedai amesimama upande wa washtakiwa kwa niaba yao na kusimama mahakamani na kuitikia kwa kile kitu ambacho kimetokea, kitu ambacho kinadaiwa kwamba na saini ambazo zimeonekana pale sio halisi, ni kwamba zimegushiwa hizo saini, hivyo wanahitaji kufanya uchunguzi ili kupeleka na wao kesi hiyo mahakamani kwa kesi ya jinai kuhusiana na hilo sakata la kugushi saini za watu ambao hawakutokea mahakamani kwa kudai yeye ni mwakilishi katika hilo. So Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wa Young Africans ambaye yeye ndio yupo kipaumbele kusimamia hili swala kisheria zaidi, ameweza kuzungumza leo kitu ambacho kinaendelea na wameelekea mahakamani kuweza kupeleka hiyo barua na wamepewa siku 14. Amezungumza siku 14, kila kitu kitakuwa kimeshaeleweka, majibu yatakuwa yameshapatikana, nini hasa kinaenda kuendelea kuhusiana ili sakata la Magoma pamoja na mwenzake, mwanachama mwenzake, lakini pamoja na uongozi wa Young Africans ambao uko madarakani zaidi, kipi hasa kitaenda kutokea. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe tu moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Juma Magoma ni kwamba yeye hajaushtaki uongozi wa Young Africans na anamtambua Engineer Hersi Said kama ni rais wa Young Africans, hivyo wao wanaingilia vitu ambavyo haviwahusu. Yeye alienda kushtaki bodi ya wadhamini, hivyo bodi ya wadhamini ndio inatakiwa kutoka hadharani na kujibu haya mashtaka ambayo wao wameenda kuyashtaki huko zaidi, wakidai haki zao za kimsingi. Lakini kuna wazee wa Young Africans pia ambao wametoka hadharani na kudai kwamba wamemvua wanachama mzee Magoma, hawamtambui kama mwanachama wa Young Africans kutokana na yeye ambaye anatambua katiba 2011 ambaye tayari ilikwisha kubadilishwa na wanachama waliipitisha, hivyo yeye anadai bado haitambui hivyo, na wao wanadai kwamba hawamtambui yeye kwa katiba hii ya sasa hivi ambao wao wanaitambua, ambayo ilifanyiwa mabadiliko na kupitishwa na wanachama, kwamba yeye sio mwanachama wa Young Africans. Mambo mengi yanaendelea katika hili sakata la mzee Magoma kwa sasa kidogo limetulia na wananchi Young Africans na kikosi kizima wako South Africa zaidi kwa maandalizi ya pre-season, mwendelezo wa pre-season na mwitikio wa mwaliko ambao wameupata katika michuano ya Toyota Cup kwenda kushiriki. Hivyo kesho atashuka dimbani dhidi ya Augsburg na mambo yanaendelea kuratibiwa, huku mambo ya kimpira yakiendelea na mambo yanaratibiwa kuona ili sakata la Magoma pamoja na mwenzake linaishaje na Young Africans wanabakia katika sehemu sahihi na kuendeleza gurudumu la kimichezo ambalo tayari Engineer Hersi Said ameliendeleza kwa ubora mkubwa na kwa mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata. Asante kwa kuichagua Mtanange TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.